Kutoka Asas na wengine. Mpambano umeanza, Yanga kutoa mashambulizi yao kaskazini mwa uwanja wa Taifa kupeleka kusini, hali Simba wanatoa mashambulizi kutoka kusini kwenda kaskazini. Mpira umepelekwa kule mbele kwenye lango la timu ya Simba, asimama imara kule Juuko Murshid katikati ya dimba kule, Majavi Majavi tena kule, ile ni Ngoma anaingia katikati pale, Juma Abdul. Mwamuzi anasema hiyo ni foul, ni foul ile. Juuko Murshid anaambiwa ulicheza isivyo, alimparamia kule Donald Ngoma.
Amemgonga pale na kuwa katika hali ya kuweza kucheza mpira. Linatafutwa goli la mapema, pengine rekodi sio rahisi kuvunjwa hapa. Goli la mapema zaidi ni la Abdalla Msamba mwaka 1997 pale Mwanza.
Goalkeeper Vincent Abana anawapanga wachezaji wake vizuri, anamwambia sogea, changamka, ukizubaa hapa umeliwa. Wanalinda pale wachezaji wenye kuzuia, anapeleka mpira kule ndani, goalkeeper anakuwa chakula kwake Vincent Abana.
Wakati tunazungumza goli la Abdalla Msamba akiwa Simba wakati ule akiwa amesajiliwa kutoka Sigara, alifunga goli sekunde ya 56 uwanja wa CCM Kirumba,
Kwa hivyo rekodi hii haijavunjwa bado,
na sio rahisi kuvunjwa sasa kwa sababu hiyo huo muda wenyewe umeshapita.
sababu muda umekwisha pita tayari.
Goli linalofuatia goli la mapema la mwaka 82 la Rashid Anzuruni wa Yanga akifunga Simba,
Juuko Vincent Aban,
alifunga dakika ya pili wakati ule.
Rashid Anzuruni.
Yes.
Aban anaanza na Majavi, anaambiwa ile hairuhusiwi. Mwamuzi yuko makini bado mapema kabisa, anaonyesha filimbi zinalia kwa ukali vile ambavyo inapaswa kuwa.
Anakuwa mwamuzi wa kwanza mwanamke kuchezesha mchezo wa ligi wa Simba na Yanga.
Katikati ya dimba kule Mkude, kati pale Mwinyi Kazimoto, Juma Abdul poteza ule mpira, unarushwa kuelekezwa katika lango la timu ya Young Africans, mabingwa watetezi wa ligi kuu. Mohamed Hussein, Mohamed tena, Mohamed Hussein bado anazunguka. Mohamed Hussein Kiza anachelewa kule, offside. Tayari bendera ya Samuel Mpenzu kule ilikwisha kuwa juu,
Yuko makini na bila shaka uamuzi wake unaonesha kabisa kwamba ni dhahiri ya kwamba alikuwa mbele kidogo, alikuwa jirani zaidi na lango la Yanga. Ni mtu ambaye anastahili kuchungwa kweli kweli. Hamis Kiiza ameshawaumiza wengi,
lakini akina Hamisi wote wa leo na watu wenye misumari kwenye miguu yao,
ana goli 16,
na mwenzie Hamisi mwingine wa Yanga ana goli 14.
mfungaji bora wa msimu uliopita.
Kwa ni mchuano wa wafungaji, nani atakuwa mfungaji tena hivi leo? Mohamed Hussein anaambiwa mpira umetoka nje, bendera ya Josephat Bulali iko juu, sema mpira utarushwa kuelekezwa lango la timu ya Yanga. Anamwambia kwamba ni foul ile, weka mpira chini.
Unaweza kuanza kufikiria fikiria pale kwamba kama magoli hayaingii basi ujiite Hamisi. Hayo ni madhambi.
Taban Kamusoko utolewa nje ule mpira. Unatazama namna gani Kaijage pale wale walinzi wawili wa katikati wa Young Africans ambako hawakuzoeleka sana wakisimama namna ile, lakini
Vincent Bossou pamoja naye Mbuyu Twite. Mbuyu Twite ni mzoefu, lakini ni mzoefu zaidi kama mlinzi wa pembeni kulia.
wa pembeni
Wakati mwingine hutumika pembeni kushoto pale panapotokea mahitaji, na hiyo ndio inakuonyesha kwamba ni mchezaji ambaye anaweza kusaidia zaidi timu. Kwa hiyo ikitokea pengo katikati anacheza, ikiwa pembeni kushoto au kulia kote anacheza
unaweza kumuita, ndio hao mnawaita viraka sasa.
na Mvilaka. Lakini Mvilaka waliowahi kutokea babu kubwa unaweza ukasema kama Charles Boniface Mkwasa, yule kocha wa timu ya taifa, yule kasoro ulinda mlango tu, lakini alikuwa anacheza namba zote.
Abdi Banda, mtoto wa mchezaji wa zamani wa African Sports Hassan Banda. Shaban Kamusoko, Haruna Kamusoko, Juma Abdul anaangaza kwa Kaseke, Deus Kaseke, mpira unakuwa mkubwa sana ule, lakini bado Ngoma anapambana, amewahi ule mpira kule. Hamisi Tambwe anaambiwa umechezewa Isivyo, na hiyo ni foul. Hamisi Jocelyn Tambwe
Alijaribu kugeuza ule mpira na kumiliki vizuri, na yeye alishughulika na mpira, Kesi Ramadhan akashughulika na mwili wa mtu.
akashughulika na mwili wake.
Kwa hiyo ni madhambi yaliyo dhahiri shahiri.
Hamisi Tambwe, dakika 5 zimekatika na mpira unawekwa ndani kule na kamata goalkeeper. Huyu goalkeeper mwenyewe mrefu kweli kweli, inabidi kupiga mipira kwa hesabu nzuri ili iweze kumpita pale. Anakimbilia kule Vincent Bossou, yule ni Mbuyu Twite. Kamusoko, Mwinyi Haji, Abdi Banda. Banda anatumia mguu wa kushoto. Huyo ni Mkude Jonas, amemimina mtu kanzu pale kati. Cheza uzuri, hatari kwenye lango la Yanga kule, mpira unakwenda nje, goal kick.
Wakati fulani alikuwa akiaminika Mkude alifanya mambo yale pale katikati kabla ya Ndemla hajaachia mikwaju ya mbali hivi. Mkude ndiye alikuwa anajulikana zaidi. Pengine Ndemla si maarufu sana kwa mipira ya hiyo ya mbali.
Kwa kupiga mipira namna ile.
Sema alimvisha kamvua.
Daris
Saidi Ndemla, moja ya vijana ambao wamelelewa na Simba na sasa wanazaa matunda ya hayo malezi,
kwa kasi kwenye lango la timu ya Yanga sasa. Ajib, mpira mkubwa sana ule, lakini unakuwa chakula kwa Ali Mustafa. Huyu ni mmoja kati ya wachezaji ambao wanatumikia Yanga lakini pia wamewahi kucheza Simba.
na amepata misukosuko kadhaa baada ya mchezo wa magoli 3-3 2013, na ile goli la Emmanuel Okwi alipata misukosuko kweli kweli na akawekwa akasahau kucheza, lakini ni sehemu ya mchezo wenyewe. Baadaye wanaona haja ya kumtumia, wanamtumia, lakini ilikuwa ni misukosuko kweli kweli.
Na kukumbusha kwamba matangazo haya yanakujia moja kwa moja kupitia Azam 2, lakini pia Azam Sports HD channel namba 105. Hali kadhalika unatupata kupitia kwenye 107.3 UFM. Hiyo ni radio mpya, radio mpya kabisa UFM ambayo unaipata kwenye masafa 107.3 FM. Mpambano wa watani wa jadi Tanzania kati ya Yanga na Simba. Yanga ni mwenyeji katika mpambano huu, wakati akiwa mgeni aliondoka na pointi zote tatu akimtandika Simba magoli 2-0 mwezi Septemba mwaka uliopita. Na hii ni mzunguko wa pili wa ligi kuu. Hamisi ndani kwenye lango la Yanga kule, mpira unakwenda nje, kona. Kona.
Katika dakika za mwanzo mwanzo hizi kuna jambo linaloonekana katika sehemu zote mbili, washambuliaji wale hawaongezeki, wanategemea watu wachache mbele, hawaongezeki kutengeneza uwezekano wa kupata goli. Pengine ni tahadhari za mwanzo mwanzo hivi, pengine kadiri muda utakavyokwenda tunaweza kushuhudia wachezaji wakiongezeka mbele,
Kona anatoka kwenye lango la timu ya Yanga, unagongwa kichwa kule. Mwamuzi amepiga filimbi, anasema nini? Foul. Mwamuzi yuko makini kweli kweli. Jonas Yarukia hadi sasa ameendelea kuonekana akiumudu mchezo vizuri kama ilivyokuwa katika mchezo ule wa mwanzo ambao alipata kuchezesha wa timu hizi mbili. Kuchezesha mchezo wa timu hizi tu peke yake ni heshima kubwa.
na unachujwa kweli kweli. Hata kwa wachezaji utapata sifa au uchezaji wako wa mpira unaweza ukatiliwa mashaka, kalazimika hata pengine kwenda kufanya kazi zingine. Vile vile kwa waamuzi inafanana au kushabihana hivyo mazingira yenyewe.
Ali Mustafa peleka mpira mkubwa kule mbele, offside. Bendera ya Bulali Josephat ilishakuwa juu. Majavi ameunawa ule mpira. Deus Kaseke.
Kumbuka haya ni mapambano ya timu mbili za juu kwenye msimamo wa ligi, Simba ikiongoza, Yanga ikiwa ya pili.
Anapita kule Mohamed Hussein. Hussein bado anatafuta nafasi, anapeleka mpira kule, lakini unaishia kwenye kichwa cha Twite Banda. Majavi, Majavi, Mwinyi kazi moto anamtafuta kwa nguvu kule, anachelewa Hussein. Haruna Niyonzima anapoteza ule mpira. Juko unawekwa ndani kule, bado hatari kwenye lango la timu ya Yanga kule, anaondosha Vincent Bossou. Kaseke naye anapeleka mbele, umetolewa nje, utarushwa sasa kuelekezwa lango la timu ya Simba. Kocha Azam Kruji ishanyanyuka juu.
Anafahamu utamu wa kumfunga Simba, yeye anaufahamu. Mwenzake Mayanja bado hajaufahamu, lakini yeye anaufahamu. Na mara ya mwisho alishinda 2-0.
Kaseke, Mohamed Hussein, Hussein mlinzi wa kushoto wa Simba. Hamisi amedhibitiwa kule, akaambiwa hatuwezi kwenda namna hiyo, hiyo ni foul, ulimbana isivyo Vincent Bossou. Taban Kamusoko sasa. Kocha Mayanja analalamika peke yake, anambia nini ile
Mchezaji wa zamani wa timu ya taifa ya Uganda, wakati fulani aliwahi kufunga goli 4 peke yake Challenge Cup mwaka 91 dhidi ya Tanzania Bara.
Cranes. Ilikuwa matata sana huyu, ilikuwa matata kweli kweli. Unarushwa mpira kuelekezwa lango la timu ya Yanga. Ramadhan Kesi, mchezo wa mwanzo wa mwezi Septemba ule, Kesi alikuwa na kanywele kadogodogo hivi juu ya kichwa chake, alafu amenyoa upara kichwa kizima. Hivi leo ameacha nywele zake zote kichwani. Mohamed Hussein cheza kule vizuri, Taban Kamusoko after 6 cheza kule, Haruna Niyonzima anamtafuta Mbo. Ngoma alitanguliziwa mpira mzuri, lakini akajikuta ametegeshewa njiani. Tony Sharuki anamwambia atwendi hivyo, jitahidi ucheze kwa nidhamu inayopaswa kuwa,
Alikuwa anajaribu kuidhibiti ule mpira Niyonzima, lakini Kesi akawa ameingiza ule mguu wake, na mwamuzi hana njia, ni kusema tu kwamba upigwe mpira wa adhabu.
na hiyo ni foul. Ngoma anakwenda kutibiwa nje. Dakika 12 zimekatika. Taban Kamusoko Mzimbabwe huyo anajaribu kupiga hesabu jinsi gani atamfunga goalkeeper Vincent Bossou, Vincent Angban. Kamusoko mmoja kati ya wachezaji wazuri na amepata kuwa mchezaji bora wa mwezi katika ligi hii. Wachezaji wote wa Simba na Yanga wote wamekwenda kujimwaga huko kwenye lango la timu ya Simba. Kamusoko, mpira unaondoshwa kule kwenye hatari, bado huko juu juu. Kamusoko tena, Haruna apoteza mpira. Mohamed Hussein cheza uzuri kule, lakini mpira unapotea. Haruna Niyonzima anamwangalia Mwinyi Haji, Haji Mwinyi, mpira umetoka nje.
Simba tayari imeshuka dimbani mara 19 na Yanga mara 18, na ni mara mbili tu timu zote hizo mbili zimeshindwa kufunga goli. Yanga imeshindwa kufunga dhidi ya Mgambo bila bila na dhidi ya Coastal Union ikifungwa 2-2. Na Simba ni mara mbili dhidi ya Tanzania Prisons na dhidi ya Yanga. Kwa hiyo kwa rekodi hiyo unaweza ukasema kuna uwezekano wa kupigwa goli.
Kona. Sasa huyu mlinzi alishindwa kurudisha ule mpira kwa hesabu nzuri kwa golikipa wake Mbuyu Twite, akajikuta anaupeleka mpira mkubwa sana, golikipa naye akashindwa kuwahi Ali Mustafa. Ni kona inatongwa kuelekezwa kwenye lango la timu ya Yanga. Kamusoko anachezewa madhambi, ni foul tayari amekwisha anza haraka haraka, anatafutwa kwa nguvu kule Ngoma, anaambiwa mpira ushatoka nje. Mwinyi Haji
Madhambi tayari ni 4 kwa Simba, na kwa upande wa Yanga wamecheza madhambi mara 3 katika dakika 14 za pambano hili.
inaashiria mambo yakienda hivi huenda madhambi yakawa mengi zaidi. Nyingine hiyo. Mwinyi Kazimoto amekutana na mguu pale uliosimamishwa imara.
Tazama ile. Juma Abdul alikinga miguu yake na mwili wote ule.
Kazi moto
Kazimoto akajikuta amejipigiza.
hadi hivi sasa mwamuzi Jonesi Yarukia Kabakama bado hajatoa kadi, lakini ni mmoja wa waamuzi ambao haoni tabu hata kidogo kutoa kadi. Amekuwa akitoa kadi za njano za kiasi cha haja.
Ananifurahisha sana mwamuzi huyu. Anamuita, anacheka naye, anamwambia haya, rudi basi, tutaendelea baadaye, lakini chunga miguu yako isimuumize mwenzio. Mwenye Kazimoto anapata usaidizi wa msaidizi wake kule, na mashabiki ndio hivyo wamefurika kiwango ambacho wengine wamekosa nafasi za kukaa. Wamefurika kweli kweli uwanjani.
Kumbuka tu michezo miwili ya Simba na Yanga ya ligi iliyotangulia yote kulikuwa na kadi nyekundu, lakini zote zilikuwa upande wa Yanga, Niyonzima na Mboi Twite. Tuone leo
Leo hapajawa hata na kadi yeyote mpaka sasa. Utarushwa mpira kuelekezwa lango la timu ya Young Africans, mabingwa watetezi wa ligi hii. Kocha Jackson Mayanja anatazama kwa makini, bila shaka yoyote kiroho kikimdunda sana, akiwaza ni mimi ama ni yule babu Pluijm Majavi. Yule ni Banda yule. Hamis Kiiza, mpira ushatoka nje. Na kukumbusha kwa mara nyingine kwamba mpambano huu unakuja kwako kwa udhamini mzuri wa Azam Cola, kinywaji kizuri, lakini pia tuna PSPF, maziwa ya mtindi kutoka Asas, halikadhalika simenti ya Nyati. Wenye kutaka kujenga ndio wajenge sasa. Mkude Majavi, Majavi mwenye amechelewa. Bosu mwenye Kazimoto, Said Ndemla, Ndemla Said peleka mpira mkubwa, anamtafuta kule Kesi, Kesi Wembalemba anaweka mpira na kwa kona. Kona nyingine kwa Simba kielekezwa kwenye lango la timu ya Young Africans. Mwinyi Haji anakwenda kudhibiti pale.
kuna utayari sasa wa kuanza kusonga mbele, tunaanza kuona taratibu unaongezeka. Kona
Kona tatu kwa Simba. Yanga bado hawana kona hata moja. Ramadhani Kesi anaambiwa subiri basi, filimbi imepigwa kule, kuna nini? Mwamuzi anaita wachezaji wawili kwa haraka, anamuona yule ni Bosu yule, hapana, Ngoma yule. Kona inachongwa sasa, goalkeeper Ali Mustafa na mwenzie Taban Kamusoko wanaambiana pale, wewe zuia hapo, mimi nitazuia huku. Ramadhan Kesi anamimina ndani, mpira unagongwa kichwa, hatari. Pigwa kule. Gonga mwamba ule mpira. Ilikuwa shuti kali, umemzidi nguvu ule mpira tena kule. Abdi Banda yule. Yule ni Mkude, mpira umetoka nje, nahodha wa timu ya Simba Kaijage, ile kiki ilikuwa matata.
shughuli nilikuwa nazungumzia kuhusu utayari wa kusonga mbele. Kona ya Ramadhan Kesi ikagongwa kichwa, Mkude akaweka mpira ule ukaguswa kidogo, ukagonga ule mlingoti, wakati wachezaji wanne wa Yanga wakiwa pale langoni, lakini hakuweza kuzuia na ukazuiwa na mlingoti.
Kona nyingine inachonga kwenye lango la timu ya Yanga, wekwa ndani ule mpira kule, goalkeeper anapotea, anapigwa tena kule, mwamuzi anasema ni foul. Ali Mustafa alikwenda kule, lakini hesabu zake zikawa zimepotea. Yuko chini pale goalkeeper Ali Mustafa Mtinge. Tazama ile nini kilimkuta Kaijage,
Kona akaruka akaucheza mpira. Kwa hiyo wakati anaucheza, maana yake ni kwamba tayari mwamuzi alimuona kwamba akudhibiti ule mpira, lakini akaona wakati akuweza kucheza vizuri aliguswa msukosuko na yuko kwenye eneo lake.
alikuwa amepata msukosuko,
Kwa hiyo mwamuzi akawa ametoa
lakini hakuwa ameukamata mpira wake vizuri, alikwenda kucheza na Ali Mustafa Mtinge, goalkeeper wa zamani wa Simba.
kwa maana ya kudhibiti. Kilichotokea ni kwa sababu yule ambaye amemgonga hakugusa mpira.
Kwa hivyo lazima inakuwa foul.
Mashabiki wa upande wa Yanga wapo kwa kiwango kikubwa, na wao wakijiamini kama mabingwa watetezi, wakati Ali Mustafa Mtinge, mchezaji wa zamani wa Simba na Ashanti United ya Ilala, akiwa anapuuza lile koo lake kuendelea kutekeleza majukumu haya, na ni mlinda lango wa timu ya taifa vile vile.
Ya, na heka heka za mpambano wa Simba na Yanga, ukizingatia joto la Dar es Salaam pia shughuli inakuwa pevu.
Zaidi ya nyuzi joto 30. Kwa lazima usikie, alafu fukuto lenyewe la kiwango kweli kweli.
Yes. Mpira unapigwa na goalkeeper mwenyewe Ali Mustafa Mtinge. Nini kinaendelea pale? Mwamuzi anamwambia hebu piga mpira tuendelee, ngoma iendelee. Uwanja umependeza, watu wamejaa wengi sana.
Mapambano ya watani wa jadi yamekuwa yakipata mahudhurio ya kutosha. Labda tu pale ambapo timu inakuwa haina nafasi, lakini hasa mapambano haya ambayo timu zote zinakuwa katika hali nzuri kimchezo na kwenye msimamo wa ligi, kama hivi Simba ya kwanza, Yanga ya pili, unatarajia kabisa kwamba kila timu inajiamini na kwa hiyo mashabiki wanahudhuria kwa kiwango hicho kikubwa.
Offside, unapigwa mpira sasa kuelekezwa lango la timu ya Yanga. Cheza uzuri kule Taban Kamusoko, Kamusoko tena, Kamusoko Taban, Juma Abdul katu kule amepoteza. Migomba anamwachia kule sasa Mkude, Mkude yule ni Migomba yule, bado anapiga chenga zake kule, lakini anapoteza ule mpira. Chenga zilikuwa nyingi yule Ibrahim Migomba, ndio huyo Ibrahim Ajib. Taban Kamusoko, ulidhani angefanya nini kingine?
Alikuwa na hali ngumu kidogo kwa sababu alikuwa ni wachezaji wawili dhidi ya washambuliaji wawili dhidi ya walinzi wanne wa Yanga. Kwa hiyo kwa hesabu walikuwa tayari wamezidiwa, labda uwe na uwezo pengine kama wakina Lionel Messi.
Ni foul, mpira unapigwa kuelekezwa katika lango la timu ya Simba. Aliwekwa chini kule Ngoma, mwamuzi anamuita yule mlinzi wa Simba, walikuwa wakichuana kweli. Abdi Banda yule anamwambia hebu njoo hapa, anambia wewe ni nahodha lakini tupishe, sogea kule, niache mimi na mchezaji wangu. Anamwambia kwa hii sikuachi, kadi yako ya njano chukua. Kadi ya kwanza ya njano inatoka kwa Abdi Banda.
Anakuwa mchezaji wa kwanza kuingia katika kitabu kile cha mwamuzi dakika 22, na lile tuliokuwa tukilizungumza hapa kwamba amekuwa akitoa kadi, haoni tabu ya kutoa kadi pale ambapo anaamini au anaona kwamba sheria zimekiukwa. Jonesia Rukyaa. Kwa hiyo Banda amekuwa mtu wa kwanza kuonywa
Amekuwa booked. Juma Abdul, rasta zake unaziona. Wachezaji wana mbwembwe nyingi, ni namna ya kujitambulisha tu. Bosue goalkeeper huyu Vincent Aban, yeye ameacha ndevu nyingi tu kama za kwangu hivi
akicheza kwa mara ya kwanza pambano la watani wa jadi, kwa sababu pambano lile la kwanza ambalo walifungwa 2-0 alikuwemo Manyika Peter.
la watani. Mohamed Hussein na nahodha Jonas Mkude ndio wanazuia pale wawili. Sio hesabu za namna gani? Mpira mkubwa kule sasa, ameisikiza, anatanguliza mpira ule. Ajib anazidiwa maarifa, Bosu naye anapoteza, Taban anapoteza pia. Mwinyi Kazimoto, Ajib, Mwinyi tena, Ajib, Ajib anaweka kule, anapoteza mpira ule. Ilikuwa move nzuri kabisa ile.
Simba walikuwa wanajaribu kugonga gonga ile kwenda kwa uhakika kuingia katika lango la timu ya Yanga, lakini hesabu zile zikawa hazikufanikiwa, hazikufikia mafanikio. Ilikuwa gonga ile wanasema amempa kampa tena.
Ilianza namna hii. Ilikuwa move nzuri. Ndio msemo wa sasa
Na ni mpira ambao unakwenda kwa haraka sana kutoka upande huu kwenda upande mwingine, ile wanasema end to end business.
kabisa. Na ni foul nyingine inachezwa pale, inafanyika. Ile ni Ngoma alipigwa kiki punch ile. Huyu mwamuzi yuko macho sana,
Ni pambano ambalo kila mchezaji anatakiwa kuwa makini, kila mchezaji.
na mwamuzi mwenyewe na wasaidizi wake
Ukiwa na mchezaji mmoja tu ambaye hayuko makini hapa, anaweza kuonekana kama pengine abiria ambaye yuko ndani ya basi au daladala hivi anasafiri basi utakuwa na tabu sana. Kila mchezaji lazima atekeleze majukumu yake. Ni mpira wa kasi na mnaweza kuona kwa jinsi mpira ulivyo mpaka hapa tulipo hatua hii. Ikibakia dakika 6 kumalizika theluthi moja ya pambano, unaona kwamba waliomchagua Jonesia Rukyaa hawajakosea.
ya mchezo walifanya umakini mzuri, na hatuna sababu ya kushindwa kusema amemudu mpaka sasa, na wachezaji wanamheshimu, na inaonekana wazi kwamba Wanakubali na kufuata maelekezo yake. Abdi Banda anaitwa, alishakuwa na kadi ya njano na sasa maana yake anapewa kadi nyekundu. Kadi nyekundu kwa Abdi Banda. Abdi Banda anapewa kadi nyekundu mapema kabisa ya mchezo, lakini pia
Mapambano mawili yaliyopita kati ya Simba na Yanga yalikuwa na kadi nyekundu. Pambano la tatu mfululizo lina kadi nyekundu. Zile mbili zilikuwa kwa upande wa Yanga, leo inakwenda upande wa Simba.
na hii inakuwa ya Simba. Tulisema pale mwanzoni kwamba ni lazima wachezaji wacheze kwa nidhamu ya hali ya juu, kwa sababu mwamuzi yuko macho, yuko makini kwa hatua hatua na kwa kila hali. Unaona, akaenda kucheza na mwili wa mtu na akiwa na kadi tayari ya njano, na alikuwa yeye yuko mwisho pia.
Aliuacha mpira akaenda kwenye mwili wa mtu, na kwa hiyo alipaswa kulifahamu hilo mapema.
Kwa hivyo ni kadi nyekundu, anasindikizwa kule na wasaidizi wa uwanja hapa, anaambiwa hakuna neno, kapumzike.
Na huyu ni mchezaji ambaye ameingia katika pambano hili pengine kwa sababu ya kutokuwepo kwa Hassan Isiaka.
Kwa Hassan Isihaka
Kwa hiyo pengine ule unaweza ukasema uzoefu mdogo sasa unamtumbukia nyongo.
umemwangusha. Tusikilize fauli hii, tuangalie, tuone nini kitatokea. Goalkeeper Vincent Abana anawaambia wenzie kaa pale, unapigwa mkwaju mkubwa kwenda nje, goal kick
Na sasa kinachosubiriwa ni kuona ni kwa namna gani Yanga wanaweza kutumia faida ya kuwa na mchezaji mmoja zaidi hapa dimbani.
kabisa. Na japo mara nyingi wao wenyewe wamekuwa wachezaji wa Simba wakuwa wa timu yao wanatolewa, na bado Yanga alishinda katika mchezo wa mwisho wake, kasoro mwingine ambaye alitolewa.
Kasoro ule mwingine ambao Okwi aliwa
Naam, Okwi alipata magoli ya mshtuko,
mwezi Machi 2015.
ule ulikuwa mshtuko mkubwa. Shughuli kwa Simba kujipanga kutumia fursa ya uchache wao, lakini ujuzi na weledi, hali kadhalika utulivu ndio utakaoweza kuwasaidia, vinginevyo wanaweza wakajikuta kwenye shida nzito ya msiba. Mohamed Hussein Mkude,
Kazi kubwa kwa Masanja Mayanja, kunradhi, kuweza kutengeneza mbinu za kiufundi timu yake ikiwa pungufu. Mara nyingi hali ikiwa hivi na aliyetoka ni mchezaji wa mlinzi wa katikati, unaweza akabadilisha kumtoa kiungo au mshambuliaji ili kulinda kabisa, kwa sababu timu hujengwa kuanzia nyuma. Hali ilikuwa hivyo. Kadi ya pili ya njano ya kiungo huyu kijana kutoka Tanga akioneshwa kadi ya pili ya njano na hatimaye kadi nyekundu na kuambiwa aende kuona na mashabiki kule, kwa sababu hapa sio mahali pake tena.
Muda wake wa kucheza mechi ya leo umekwisha. Taban Kamusoko anafanya tandika naye kanzu mbili tumeziona hapa za viungo.
Zaidi ya dakika 60 Simba watalazimika kucheza wakiwa pungufu,
Ngoma Haruna anamimina ndani kule, cheza uzuri Juko yule. Mohamed Hussein, Mohamed tena, mguu umekuwa mzito, umetoka nje, utarushwa mpira kuelekezwa lango la timu ya Simba.
na hata kama Mayanja hatoingiza mlinzi ambaye ni asilia, utakuta kiungo mkabaji anaweza kulazimika kurudi nyuma.
Hatari kwenye lango la Simba kule, Ngoma anacheza uzuri kabisa kule huku. Mohamed Hussein sasa. Simba wanaanza kuonekana kucheza kwa hadhari kubwa sana. Hamisi Kiza yuko chini, lakini mwamuzi anasema twende. Cheza kule sasa, Mwinyi Haji. Haji anakwenda kwa kasi kule, lakini anatoa pasi mbovu
Viungo wale wakati akina Mkude, mpira ule ambao ulitangulizwa, Ngoma akajaribu kumtafuta Tambwe lakini ikawa haukuweza kufika kama ambavyo alikuwa amekusudia na ukawa umeokolewa,
na goalkeeper alimtisha, alisogea kwa karibu sana.
kupunguza wigo wa kuliona lango.
Vinginevyo ingekuwa masikitiko kwake. Goal kick, mpira unapigwa kuelekezwa lango la timu ya Young Africans kutoka kusini mwa uwanja wa taifa hapa Chang'ombe Temeke jijini Dar es Salaam. Amesikiza ule. Ni mchuano mkali kweli kweli, shughuli ipo. Wamekuwa na tabia ya kufunga kila mchezo wanapoingia uwanjani, mara chache wakatoka bila kufunga. Hamisi Kiza na Hamisi Tambwe. Foul, mpira unapigwa kuelekeza lango la timu ya Simba. Mbuyu Twite yeye anasuka nywele zake zile.
Yanga tayari wamepachika nyavuni msimu huu magoli 42 na Simba wamefunga mara 35. Kwa hiyo unaweza kuona
Hatari kwenye lango la Simba. Tambwe anaambiwa Tayari shakuwa offside. Josephat Bulali yuko macho, anambia hapana.
Huyu ndo mchezaji hatari, ni wa kuchungwa muda wote. Goli 14 msimu huu tayari. Msimu uliopita alifunga goli 14 pia.
Akiwa anazidiwa
13 akiwa Yanga, moja akiwa Simba, kwa sababu aliingia katikati ya msimu.
kwa msimu huu anazidiwa magoli mawili na Hamisi Kiiza ambaye yeye ana magoli 16 tayari.
Kumbuka pia katika uwanja wa Taifa Yanga, uwanja wa Taifa pekee Yanga imefunga goli 33 na Simba ikifunga goli 25. Kwa hiyo unaweza kujua huo hatari yenyewe ikoje.
Haruna cheza uzuri kabisa kule, Kaseke anamimina ndani, simama imara Juko. Haruna anachelewa. Haruna amehama kushoto, amekuja kulia kuja kuongeza bila shaka msukumo, kwa sababu wameshaona tayari kuna angalau wakiongeza nguvu kidogo tu upande huu wanaweza wakapata lolote. Mohamed Hussein anamwambia sogea. Mkude Jonas, Ramadhan Kesi, ule mpira unapotea. Unauona bado uko juu tu kwamba huu unakwenda kupotea, haukuwa kwenye hesabu nzuri.
Na unaweza kuona kwamba ule uoga au tahadhari ya Simba mbele wanaacha wachezaji wawili, alafu wachezaji wengine wako nyuma kabisa kwenye robo mbili, zile theluthi mbili za uwanja kurudi nyuma. Ni kielelezo cha tahadhari.
Ajibu Mkude anatafutwa Kesi kule, Kesi Ramadhan umetoka nje. Mwinyi Kazimoto anaambiwa uliserereka mwenyewe, twende pembeni huku. Haruna Niyonzima hawezi kuwa ule mpira na umetoka, utarushwa kuelekeza katika lango la timu ya Yanga, na kocha anatoa maelekezo, sogeeni, kabeni kwa nguvu. Hawa hata wakiwa wachache bado huyu ni Simba tu. Simba anaweza akaloa kadhani paka huyu, kamchezea sharubu ikawa tabu. Mkude kwake Ramadhan Kesi. Kesi Mkude tena nawahi, anazidiwa hesabu na Taban Kamusoko. Mbuyu kocha Mayanja anasema hii nini? Anaambiwa ndio kabumbu iko namna hiyo, kandanda, football, the beautiful game. Haruna tena anapenya, hatari kwenye lango la timu ya Simba kule, anaingia vizuri kule, Kaseke anapoteza ule mpira kule huku. Ngoma ameruka juu, lakini mpira ukawa huko juu kuliko yeye, pamoja na urefu wake, lakini ile pasi ilikuwa nzuri ya Kaseke, lakini kidogo hesabu zake tu zilikuwa kama za Kirumi hivi, zile za X na V.
Donald Ngoma mwenye goli 10 hadi hivi sasa katika ligi aliwekewa mpira na Kaseke, lakini ule mpira ukamzidi kimo. Niyonzima Kaseke ya kichwa, lakini kama alichelewa hivi, alikawia kuruka.
Ilikuwa pasi nzuri ile.
Donald Ngoma raia wa Zimbabwe, zamani akicheza FC Platinum.
Huko ndiko alikoibuliwa huko. Goalkeeper katikati ya dimba Mwinyi Kazimoto anapoteza mpira. Kesi anang'ang'ana kule, anaambiwa umechezewa madhambi, anaitwa mwamuzi Onisia Rukia anamwambia weka ule mpira kule ulikokuwa unatakiwa uanze. Hiyo Kesi alidhibitiwa naye kule. Deus Kaseke mchezaji wa zamani wa Mbeya City.
Nilikuwa nikimuita Bwana Mipango wakati ule Mbeya City, kwa ni Bwana Mipango kweli kweli.
Wakati wao akina Kaseke, hiyo ndio ilikuwa Mbeya City kweli kweli. Mbeya City ile hasa ilikuwa hatari.
Na Anthony Matogoro.
Unarushwa mpira kuelekeza lango la timu ya Yanga. Ramadhan Kesi, nini ile? Goal kick. Mayanja anashangaa. Nini ile?
Mawazo yake ni kwamba mpira ulichezwa, na kwa mujibu wa macho yake ulichezwa na mchezaji wa Yanga na kwamba ilipaswa kuwa kona.
Ulikuwa na kwamba ingekuwa nini? Kwamba ingekuwa kona. Anawahi mpira kule sasa, huku Mwinyi Kazimoto, wachezaji watatu na walinzi wawili. Kazimoto anazidiwa hesabu kule, alipewa chakula pale.
Offside. Offside. Dakika 35 zimekwenda, mpambano wa watani wa jadi wa Tanzania. Hii ni Kariakoo Derby, wengine wakiwa katikati ya Kariakoo pale Msimbazi, Simba off na Simba mara moja.
Yanga wakiotea mara tatu, Simba wakiotea mara moja, ikionyesha kwamba Yanga wana hamu ya kusogelea lango, japo na Simba wamefanya mara kadhaa hivi, kama mara mbili mara tatu hivi, japo sio kwa kuotea.
Mpira unatoka nje, ni kona nyingine inachongwa kuelekezwa katika lango la timu ya Young Africans. Kona nyingine hiyo.
Harakati za kutafuta goli. Kumbuka mechi 12 zilizopita ni mchezo mmoja tu ambao umemalizika bila goli kutoka 0-0 Oktoba 18, 2014.
Ramadhan Kesi anachonga kona kutoka mashariki kaskazini mwa uwanja, ya chini chini na gongwa kule tena huku. Bado hatari kule, nini ile? Imeondoshwa kwenye hatari. Mwamuzi anapiga filimbi, anasema hiyo ni foul, mpira utapigwa kuelekezwa katika lango la timu ya Simba. Huyu Ngoma yeye akitunisha mwili wake hivi wanamparamia tu, wanajikuta wao ndo makosa yanaelekezwa kwao alafu wanalalamika. Tazama ile.
Walishindwa kutumbukiza kwa mara nyingine. Yanga wako sita, Simba wako watatu, wakatumia nafasi hiyo ya kuwa wengi katika lango lao na kuweza kuokoa, na baadaye ikawa ni madhambi kuelekea lango la timu ya Simba.
Na inabidi Simba wacheze kwa hesabu sana, kwa sababu ukijitia tamaa ya kusema twende twende na wako pungufu, mtu mmoja ni pengo kubwa sana, na hasa inapokuwa ni mlinzi. Kamusoko kwake Mwinyi Haji na guu lake la kushoto kule anamtafuta Ngoma Donald, anazidiwa hesabu, ajibu yule, cheza uzuri tena huku Taban Kamusoko, Taban. Wachezaji wa Simba wamekuwa wachache katikati, wengi wamerudi nyuma.
Watano nyuma, watatu katikati, mbele amebaki Kiza.
Mabao bado ni bila kwa bila, wenyeji Yanga bila na Simba bila, wote watoto wa Kariakoo hawa. Ibrahim Ajib bado yale makeke yake kabisa kabisa hivi ambayo unayaona kila mara kwenye baadhi ya michezo mingine hayajaonekana. Katikati ya dimba kule sasa, Mwinyi Kazimoto anamtafuta Hamisi Kiiza ambaye amefichwa kweli kweli leo, ameminywa, bado hajafurukuta sawa sawa. Kesi Ali Mustafa Mtinge, Ngoma Donald Ngoma katikati ya dimba sasa kule, pelekwa mpira mrefu, anaondosha kule Vincent Bossou, center half wa Yanga hivi leo. Bali yuko yeye kule, yuko na Pato Ngonyani na Mwinyi Haji kule pembeni. Mpira mkubwa anazembea kule, goalkeeper alikuwa anafanya nini sasa? Kaijage nini wamefanya pale walinzi wa Simba na goalkeeper wao?
Kuna kama kutegeana kwa namna fulani hivi au kuchelewa kufanya uamuzi, jambo ambalo linaweza likawapa tabu kidogo kama wakiendelea kufanya hivyo.
Uamuzi.
Na wana
Haya, anakosea kule sasa kule Ngoma, gol! Goli zuri kabisa, uzembe wa mlinzi wa timu ya Simba, uzembe ule kutoa pasi fupi umemkuta goalkeeper, naye hakuwa tayari, moja kwa moja akampasia Ngoma kwa umaridadi kabisa, akampiga chenga murwa kabisa goalkeeper, akabaki kasimama na akaweka mpira wavuni. Kaijage, Young Africans mabingwa watetezi wanapata bao la kuongoza dakika 39.
katika dakika kama hizi ungefikiri kwamba Simba mashabiki wakiwa wenyewe wanaona kwamba tumeshachinja, furaha kwao kimuhemue vile vile. Katika mazingira kama haya, Juma Pondamali mlalango wa zamani wa Yanga, lakini sasa hivi akiwa ni kocha wa walinda milango, namuona kwamba anabeza hivi kushangilia kwa kubeza katika muda.
Donald Ngoma mfungaji wa bao lile. Tazama uzembe uliotokea wa mabeki wa Simba, Huyo ni Kesi akatoa pasi kiduchu, Ngoma akafanya kazi rahisi kabisa ya kudokoa tu ule mpira. Goalkeeper Kibaki anasebuka chini na akautia mpira ule wavuni. Tazama kwa nini hakuweza kutan na kupiga mpira kutoa nje, lakini yote hiyo ni ndio mchezo. Ndio mchezo. Pasi ile kiduchu, goalkeeper amejitanua, lakini hakuweza kutosha kutanua mbawa zake na kuziba goli lote.
Unaweza ukathubutu kusema kwamba ni goli rahisi, lakini unaweza ukasema pengine lugha sahihi zaidi nayo sanifu mazingira haya ni kwamba ni goli la zawadi. Ramadhan Kesi, kijana huyu aliyetokea Mtibwa Sugar, amewazawadia Yanga goli, hakuna ubishi juu ya hilo.
Na katika hali ya kawaida ni makosa makubwa kutoa pasi ya namna ile.
Donald Ngoma, kijana raia wa Zimbabwe, FC Platinum, anaandika goli la kwanza kwa Yanga, goli lake la 11 msimu huu. Yanga 1 Simba 0. Kizingatiwa Simba wako nyuma kwa goli 1-0 na vile vile wako nyuma kwa mchezaji mmoja baada ya Abdi Banda kuonyesha kadi nyekundu. Golikipa huyu wa Simba Vincent Angban bado anawaza ajui afanye nini. Makosa aliyoyafanya Ramadhan Kesi. Dakika 41, Yanga 1 Simba 0. Mchuma janga hula na wakwao.
Ramadhan Kesi ndio inapokuwa ndio kabumbu, na Simba wana kazi ya ziada ya kufanya kudhibiti nguvu ya mashambulizi ya Yanga katika hali hii wakiwa pungufu, vinginevyo watajikuta kwenye wakati mgumu zaidi ya sasa. Amewahi ule mpira. Katika hali ya kawaida unaweza ukawaza mambo mengi, la inakuwaje, watanichukuliaje wenzangu, lakini ndio soka inavyokuwa.
Simba wakiwa wameingia katika pambano hili la leo wakiwa na matumaini makubwa sana yanayotengenezwa na kushinda michezo 7 mfululizo. Wamekuwa wakishinda kama wanavyotaka kuanzia tarehe mosi ya Januari mwaka huu, wameshinda michezo 7 toka wakati ule hawajui kwamba kuondoka uwanjani bila ushindi, michezo 7 ya ligi.
Utatusimulia namna ambavyo wame
Leo mwelekeo si mzuri walau mpaka sasa.
Kesi Ramadhan Kiza Mwinyi, pasi yake imekuwa kiduchu pia kule. Kama wachezaji wa Simba hawana nguvu hivi za kutosha. Foul ile, Mwinyi Kazimoto amemparamia mchezaji wa Yanga kule. Kocha wa Yanga bado anajipa nguvu kwamba tumepata kianzio. Hamisi Kiza yule, Hamisi Tambwe aliparamiwa mgongoni Mwinyi Kazimoto.
Na Mwinyi Kazimoto alikuwa akitembea kwenda kuelekea katika lango la timu ya Simba.
Taban Kamusoko, dakika za lala salama kipindi cha kwanza. Ali Mustafa Mtinge, Mwinyi, faulo 7 Yanga wamecheza, Simba wamecheza 10 na faulo 2 zimewagharimu kwa mchezaji mmoja kupewa kadi ya njano na nyekundu, kadi 2 za njano na nyekundu moja.
Simba hawajapoteza mchezo katika ligi tangu tarehe 21 Oktoba 2015 walivyofungwa na Tanzania Prisons goli 1-0 uwanja wa Sokoine Mbeya.
Vincent Aban anataka kurembaremba kupiga chenga. Juko Kesi, Kesi anaongeza spidi. Kesi, Ramadhan Kesi anamtafuta kwa nguvu kabisa huku sasa, peleka mpira pembeni kule. Mwinyi,
Analaumu jinsi ambavyo wanacheza, mbona mnawachia nafasi?
kona, kona nyingine tena. Simba wanapata kona nyingi tu, lakini bado hawajaweza kuzitumia vizuri. Kona kadha. Hamisi Kiza anawaambia mashabiki, nyanyukeni, shangilieni tu, hapa goli lipo.
Sasa walau wamesogeza wachezaji wa kutosha mbele,
Kona ya sita inawekwa ndani kule, anacheza uzuri kabisa kule huku Bosu. Ni kona nyingine
lakini pamoja na kupeleka wachezaji wanne bado Yanga wako wengi zaidi.
bado na Bosu ni mrefu sana, anaimarisha ulinzi pale na hasa kwa mipira ya juu. Ramadhan Kesi anapiga kona nyingine, hiyo ni kona ya saba inapigwa sasa. Kesi anamimina kona kule. Hizi kona unazihitaji nichekea au manake Hazionekani kuleta madhara kabisa kwenye lango la timu ya Yanga.
Sio tu madhara, hata zireti ile kashkash.
Ndio
Kwa hiyo wanapaswa kubadilisha pengine hata ule mtindo wa upigaji.
Haruna Niyonzima anaambiwa amefanya madhambi ama aliunawa ule mpira, maana alikuwa peke yake. Kwa hiyo maamuzi amepuliza naye anashangaa, anasema mpira umenigusa wapi? Umenigonga kwenye kidevu hapa. Mwamuzi anamwambia mimi naona sana.
Tukiwa ndani ya dakika 2 kabla pambano hili kipindi cha kwanza kuhitimishwa.
Foul ile, mpira unapigwa kuelekeza lango la timu ya Yanga, wakati huo goalkeeper Ali Mustafa Mtinge anawaambia wenzie simama pale, hapo imetosha. Mwamuzi Rukia anawaambia haya, kaa sawa sawa, kama uko tayari piga mpira. Ramadhan Kesi anamimina mpira mkubwa ndani kwa gongo kichwa kule. Vincent Bossou. Ngoma naye anaugonga, anaucheza vizuri Kaseke. Ngoma aliyotangulizia, lakini inakuwa bure,
Ule ulikuwa ni ubinafsi, na alikuwa na wachezaji wawili, mmoja kila upande, ambako alikuwa na chaguo la kupeleka mpira, wakagongeana.
control yake imekuwa mbovu.
Akaamua kucheza akijiamini, lakini malengo yake hayakufikia.
Mwinyi Haji, Taban Kamusoko anakuja huku sasa. Juma Abdul cheza vizuri kule katikati. Upate Ngonyani. Mwinyi
Tarehe 26 Septemba Yanga walikuwa na mapumziko akiongoza goli 1, na hii inaelekea hivi, japo mwamuzi hajaamuru kwamba pambano limalizike au vipi, kwa maana ya kipindi cha kwanza, lakini inaelekea hivyo.
kama leo. Haruna Niyonzima, Kaseke hesabu zake zinakuwa mbovu, mpira umekwenda nje na yeye mwenyewe. Ni goal kick, mpira utapigwa kuelekezwa lango la timu ya Yanga. Goalkeeper Vincent Aban. Tazama vile ambavyo Kaseke hesabu zake zilikuwa. Na mpira ni mapumziko uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Kipindi cha kwanza kimekamilika, filimbi ya mwamuzi Rukia imepulizwa, wachezaji wanapongezana. Ngoma na mwenzie Justus Majavi wa Zimbabwe wale.
Wimbo wa taifa tunaimba mmoja.
Ili wimbo mmoja, naam, sisi na wao na wao wawili peke yao.
Makosa ya Simba, Ramadhan Kesi anamfanya mlinda mlango wake Vincent Angban ateswe na Ngoma, akazungukwa pale na kuifanya Yanga kuwa mbele hadi hivi sasa, goli ambalo linatenganisha pande hizi mbili, moja kuwa mbele na mwingine kuwa nyuma.
Lakini hata hivyo Kaijage, tutapenda kuwasikia wachambuzi wetu ambao watatuambia kulikoni, mbali ya makosa yaliyofanywa na mlinzi Ramadhan Kesi. Hata hivyo pia kulikuwa na goalkeeper kabaki peke yake, hakuna mwingine yeyote wa kuweza kuwasaidia wakati walikuwa wao wakishambuliwa, au labda pengine ni kwa sababu ilikuwa sio madhara ya waziwazi. Mpaka kufikia sasa mpira ikiwa ni mapumziko, bao ni 1-0. Yanga wamelenga mashuti matatu kama ilivyo kwa Simba pia yaliyokwenda sawa sawa, lakini makombora mawili yalikwenda ovyo pamoja na yale matatu ya Simba. Yanga hawajapiga kona hata moja, wakati Simba wamepiga kona 7 na foul. Simba wamecheza 10, Yanga 8. Simba foul zao 2 zikiwa gharimu kwa kadi nyekundu. Offside, Yanga wameotea mara 3, Simba mara 1, wakati ambapo kadi 2 ni za njano zote kutoka upande wa Simba. Yanga bado hakuna kadi ya namna yoyote ile, na Yanga wakiongoza kwa kupossess mpira kwa asilimia 53, Simba asilimia 47. Yanga ni wenyeji, Simba ni wageni katika mpambano huu. Donald Ngoma akiwa ana goli moja ambalo la utangulizi kwa upande wa Yanga. Mimi ni Baruan Muhuza, mwenzangu Florian Roy Mamu Kaijage, na sasa kutoka Asas na wengine, mpambano umeanza. Yanga kutoa mashambulizi yao kaskazini mwa uwanja wa Taifa kupeleka kusini, hali Simba wanatoa mashambulizi kutoka kusini kwenda kaskazini. Mpira umepelekwa kule mbele kwenye lango la timu ya Simba, asimama imara kule Juuko Murshid katikati ya dimba kule. Majavi tena kule, ile ni Ngoma anaingia katikati pale. Juma Abdul, mwamuzi anasema hiyo ni foul, ni foul ile.
Juuko Murshid anaambiwa ulicheza isivyo, alimparamia kule Donald Ngoma.
Amemgonga pale na kuwa katika hali ya kuweza kucheza mpira, linatafutwa goli la mapema, pengine rekodi sio rahisi kuvunjwa hapa. Goli la mapema zaidi ni la Abdalla Msamba mwaka 1997 pale Mwanza.
Goalkeeper Vincent Abana anawapanga wachezaji wake vizuri, anamwambia sogea, changamka, ukizubaa hapa umeliwa. Wanalinda pale wachezaji wenye kuzuia, anapeleka mpira kule ndani, goalkeeper anakuwa chakula kwake Vincent Aban.
Wakati nazungumza goli la Abdalla Msamba akiwa Simba wakati ule akiwa amesajiliwa kutoka Sigara, alifunga goli sekunde ya 56 uwanja wa CCM Kirumba,
Kwa hivyo rekodi hii haijavunjwa bado,
na sio rahisi kuvunjwa sasa kwa sababu hiyo huo muda wenyewe umeshapita.
sababu muda umekwisha pita tayari.
Goli linalofuatia kwa goli la mapema la mwaka 82 la Rashid Anzuruni wa Yanga akifunga Simba,
Juko Vincent Aban,
alifunga dakika ya pili wakati ule.
Rashid Anzuruni.
Yes.
Aban anaanza na Majavi, anaambiwa ile hairuhusiwi. Mwamuzi yuko makini bado mapema kabisa, anaonyesha filimbi zinalia kwa ukali vile ambavyo inapaswa kuwa.
Anakuwa mwamuzi wa kwanza mwanamke kuchezesha mchezo wa ligi wa Simba na Yanga.
Katikati ya dimba kule Mkude kati pale Mwinyi Kazimoto, Juma Abdul poteza ule mpira, unarushwa kuelekezwa katika lango la timu ya Young Africans, mabingwa watetezi wa ligi kuu. Mohamed Hussein, Mohamed tena, Mohamed Hussein bado anazunguka. Mohamed Hussein Kiza anachelewa kule, offside. Tayari bendera ya Samuel Mpenzu kule ilikwisha kuwa juu,
Yuko makini na bila shaka uamuzi wake unaonesha kabisa kwamba ni dhahiri ya kwamba alikuwa mbele kidogo, alikuwa jirani zaidi na lango la Yanga. Ni mtu ambaye anastahili kuchungwa kweli kweli. Hamis Kiiza ameshawaumiza wengi,
lakini akina Hamisi wote wa leo na watu wenye misumari kwenye miguu yao,
ana goli 16,
na mwenzie Hamisi mwingine wa Yanga ana goli 14.
mfungaji bora wa msimu uliopita.
Kwa ni mchuano wa wafungaji, nani atakuwa mfungaji tena hivi leo? Mohamed Hussein naambiwa mpira umetoka nje, bendera ya Josephat Bulali iko juu, sema mpira utarushwa kuelekezwa lango la timu ya Yanga. Anamwambia kwamba ni foul ile, weka mpira chini.
Unaweza kuanza kufikiria fikiria pale kwamba kama magoli hayaingii basi ujiite Hamisi. Hayo ni madhambi.
Taban Kamusoko utolewa nje ule mpira. Unatazama namna gani Kaijage pale wale walinzi wawili wa katikati wa Young Africans ambako hawakuzoeleka sana wakisimama namna ile, lakini
Vincent Bossou pamoja naye Mbuyu Twite. Mbuyu Twite ni mzoefu, lakini ni mzoefu zaidi kama mlinzi wa pembeni kulia.
wa pembeni
Wakati mwingine hutumika pembeni kushoto pale panapotokea mahitaji, na hiyo ndio inakuonyesha kwamba ni mchezaji ambaye anaweza kusaidia zaidi timu. Kwa hiyo ikitokea pengo katikati anacheza, ikiwa pembeni kushoto au kulia kote anacheza
unaweza kumuita, ndio hao mnawaita viraka. Sasa
na Mvilaka. Lakini Mvilaka waliowahi kutokea babu kubwa unaweza ukasema ama Charles Boniface Mkwasa, yule kocha wa timu ya taifa, yule kasoro ulinda mlango tu, lakini alikuwa anacheza namba zote.
Abdi Banda, mtoto wa mchezaji wa zamani wa African Sports Hassan Banda, Shaban Kamusoko, Haruna Kamusoko, Juma Abdul anaangaza kwa Kaseke, Deus Kaseke, mpira unakuwa mkubwa sana ule, lakini bado Ngoma anapambana, amewahi ule mpira kule. Hamisi Tambwe anaambiwa umechezewa isivyo, na hiyo ni foul. Hamisi Jocelyn Tambwe
Alijaribu kugeuza ule mpira na kumiliki vizuri, na yeye alishughulika na mpira, Kesi Ramadhan akashughulika na mwili wa mtu.
akashughulika na mwili wake.
Kwa hiyo ni madhambi yaliyo dhahiri shahiri.
Hamisi Tambwe, dakika 5 zimekatika na mpira unawekwa ndani kule na kamata goalkeeper. Huyu goalkeeper mwenyewe mrefu kweli kweli, inabidi kupiga mipira kwa hesabu nzuri ili iweze kumpita pale. Anakimbilia kule Vincent Bossou, yule ni Mbuyu Twite.
Ni
Musoko, Mwinyi Haji, Abdi Banda. Banda anatumia mguu wa kushoto. Huyo ni Mkude Jonas, amemimina mtu kanzu pale kati. Cheza uzuri, hatari kwenye lango la Yanga kule, mpira unakwenda nje, goal kick
Wakati fulani alikuwa akiaminika Mkude alifanya mambo yale pale katikati kabla ya Ndemla hajaachia mikwaju ya mbali hivi. Mkude ndiye alikuwa anajulikana zaidi. Pengine Ndemla si maarufu sana kwa mipira ya hiyo ya mbali.
kwa kupiga mipira namna ile.
Sema alimvisha kamvua.
Daris
Saidi Ndemla, moja ya vijana ambao wamelelewa na Simba na sasa wanazaa matunda ya hayo malezi,
kwa kasi kwenye lango la timu ya Yanga sasa. Ajib, mpira mkubwa sana ule, lakini unakuwa chakula kwa Ali Mustafa. Huyu ni mmoja kati ya wachezaji ambao wanatumikia Yanga lakini pia wamewahi kucheza Simba.
na amepata misukosuko kadhaa baada ya mchezo wa magoli 3-3 2013, na ile goli la Emmanuel Okwi alipata misukosuko kweli kweli na akawekwa akasahau kucheza, lakini ni sehemu ya mchezo wenyewe. Baadaye wanaona haja kumtumia, wanamtumia, lakini ilikuwa ni misukosuko kweli kweli.
Na kukumbusha kwamba matangazo haya yanakujia moja kwa moja kupitia Azam 2, lakini pia Azam Sports HD channel namba 105. Hali kadhalika unatupata kupitia kwenye 107.3 UFM. Hiyo ni radio mpya, radio mpya kabisa UFM ambayo unaipata kwenye masafa ya 107.3 FM. Mpambano wa watani wa jadi Tanzania kati ya Yanga na Simba. Yanga ni mwenyeji katika mpambano huu, wakati akiwa mgeni aliondoka na pointi zote tatu akimtandika Simba magoli 2-0 mwezi Septemba mwaka uliopita. Na hii ni mzunguko wa pili wa ligi kuu. Hamisi ndani kwenye lango la Yanga kule, mpira kwenda nje, kona
Basi utakuwa na tabu sana. Kila mchezaji lazima atekeleze majukumu yake. Ni mpira wa kasi na mnaweza kuona kwa jinsi mpira ulivyo mpaka hapa tulipo hatua hii. Ikibakia dakika 6 kumalizika theluthi moja ya pambano, unaona kwamba waliomchagua Jonesia Rukyaa hawajakosea.
ya mchezo. Walifanya umakini mzuri na hatuna sababu ya kushindwa kusema amemudu mpaka sasa, na wachezaji wanamheshimu na inaonekana wazi kwamba wanakubali na kufuata maelekezo yake. Abdi Banda anaitwa, alishakuwa na kadi ya njano na sasa maana yake anapewa kadi nyekundu. Kadi nyekundu kwa Abdi Banda. Abdi Banda anapewa kadi nyekundu mapema kabisa ya mchezo, lakini pia
Mapambano mawili yaliyopita kati ya Simba na Yanga yalikuwa na kadi nyekundu. Pambano la tatu mfululizo lina kadi nyekundu. Zile mbili zilikuwa kwa upande wa Yanga, leo inakwenda upande wa Simba.
na hii inakuwa ya Simba. Tulisema pale mwanzoni kwamba ni lazima wachezaji wacheze kwa nidhamu ya hali ya juu, kwa sababu mwamuzi yuko macho, yuko makini kwa hatua hatua na kwa kila hali. Unaona, akaenda kucheza na mwili wa mtu na akiwa na kadi tayari ya njano, na alikuwa yeye yuko mwisho pia.
Aliuacha mpira akaenda kwenye mwili wa mtu, na kwa hiyo alipaswa kulifahamu hilo mapema.
Kwa hivyo ni kadi nyekundu, anasindikizwa kule na wasaidizi wa uwanja hapa, anaambiwa hakuna neno, kapumzike.
Na huyu ni mchezaji ambaye ameingia katika pambano hili pengine kwa sababu ya kutokuwepo kwa Hassan Isiaka.
Kwa Hassan Isihaka
Kwa hiyo pengine ule unaweza ukasema uzoefu mdogo sasa unamtumbukia nyongo.
umemwangusha. Tusikilize fauli hii, tuangalie, tuone nini kitatokea. Goalkeeper Vincent Abana anawaambia wenzie kaa pale, unapigwa mkwaju mkubwa kwenda nje, goal kick
Na sasa kinachosubiriwa ni kuona ni kwa namna gani Yanga wanaweza kutumia faida ya kuwa na mchezaji mmoja zaidi hapa dimbani.
kabisa. Na japo mara nyingi wao wenyewe wamekuwa wachezaji wa Simba wakuwa wa timu yao wanatolewa, na bado Yanga alishinda katika mchezo wa mwisho wake, kasoro mwingine ambaye alitolewa.
Kasoro ule mwingine ambao Okwi aliwa
Naam, Okwi alipata magoli ya mshtuko,
mwezi Machi 2015.
ule ulikuwa mshtuko mkubwa. Shughuli kwa Simba kujipanga kutumia fursa ya uchache wao, lakini ujuzi na weledi, hali kadhalika Utulivu ndio utakaoweza kuwasaidia, vinginevyo wanaweza wakajikuta kwenye shida nzito ya msiba. Mohamed Hussein Mkude,
Kazi kubwa kwa Masanja Mayanja kunradhi, kuweza kutengeneza mbinu za kiufundi timu yake ikiwa pungufu. Mara nyingi hali ikiwa hivi na aliyetoka ni mchezaji wa mlinzi wa katikati, unaweza akabadilisha kumtoa kiungo au mshambuliaji ili kulinda kabisa, kwa sababu timu hujengwa kuanzia nyuma. Hali ilikuwa hivyo. Kadi ya pili ya njano ya kiungo huyu kijana kutoka Tanga akionyeshwa kadi ya pili ya njano na hatimaye kadi nyekundu na kuambiwa aende kuona na mashabiki kule, kwa sababu hapa sio mahali pake tena.
Muda wake wa kucheza mechi ya leo umekwisha. Taban Kamusoko anafanya tandika naye kanzu mbili tumeziona hapa za viungo.
Zaidi ya dakika 60 Simba watalazimika kucheza wakiwa pungufu,
Ngoma Haruna anamimina ndani kule, cheza uzuri Juko yule. Mohamed Hussein, Mohamed tena, mguu umekuwa mzito, umetoka nje, utarushwa mpira kuelekezwa lango la timu ya Simba.
na hata kama Mayanja hatoingiza mlinzi ambaye ni asilia, utakuta kiungo mkabaji anaweza kulazimika kurudi nyuma.
Hatari kwenye lango la Simba kule, Ngoma anacheza uzuri kabisa kule huku. Mohamed Hussein sasa. Simba wanaanza kuonekana kucheza kwa hadhari kubwa sana. Hamisi Kiza yuko chini, lakini mwamuzi anasema twende. Cheza kule sasa Mwinyi Haji. Haji anakwenda kwa kasi kule, lakini anatoa pasi mbovu
Viungo wale wakati akina Mkude, mpira ule ambao ulitangulizwa, Ngoma akajaribu kumtafuta Tambwe lakini ikawa haukuweza kufika kama ambavyo alikuwa amekusudia na ukawa umeokolewa,
na goalkeeper alimtisha, alisogea kwa karibu sana.
kupunguza wigo wa kuliona lango.
Vinginevyo ingekuwa masikitiko kwake. Goal kick, mpira unapigwa kuelekezwa lango la timu ya Young Africans kutoka kusini mwa uwanja wa taifa hapa Chang'ombe Temeke jijini Dar es Salaam. Amesikiza ule. Ni mchuano mkali kweli kweli, shughuli ipo. Wamekuwa na tabia ya kufunga kila mchezo wanapoingia uwanjani, mara chache wakatoka bila kufunga. Hamisi Kiza na Hamisi Tambwe. Foul, mpira unapigwa kuelekeza lango la timu ya Simba. Mbuyu Twite yeye anasuka nywele zake zile.
Yanga tayari umepachika nyavuni msimu huu magoli 42 na Simba amefunga mara 35. Kwa hiyo unaweza kuona
Hatari kwenye lango la Simba, Tambwe anaambiwa tayari shakuwa offside. Josephat Bulali yuko macho, anambia hapana.
huyu ndo mchezaji hatari, ni wa kuchungwa muda wote. Goli 14 msimu huu tayari. Msimu uliopita alifunga goli 14 pia.
Akiwa anazidiwa
13 akiwa Yanga, moja akiwa Simba, kwa sababu aliingia katikati ya msimu.
kwa msimu huu anazidiwa magoli mawili na Hamisi Kiza ambaye yeye ana magoli 16 tayari.
Kumbuka pia katika uwanja wa Taifa Yanga, uwanja wa Taifa pekee Yanga imefunga goli 33 na Simba ikifunga goli 25. Kwa hiyo unaweza kujua huo hatari yenyewe ikoje.
Haruna cheza uzuri kabisa kule, Kaseke anamimina ndani, simama imara Juko. Haruna anachelewa. Haruna amehama kushoto, amekuja kulia kuja kuongeza bila shaka msukumo, kwa sababu wameshaona tayari kuna angalau wakiongeza nguvu kidogo tu upande huu wanaweza wakapata lolote. Mohamed Hussein anamwambia sogea. Mkude Jonas, Ramadhan Kesi, ule mpira unapotea. Unauona bado uko juu tu kwamba huu unakwenda kupotea, haukuwa kwenye hesabu nzuri.
Na unaweza kuona kwamba ule uoga au tahadhari ya Simba mbele wanaacha wachezaji wawili, alafu wachezaji wengine wako nyuma kabisa kwenye robo mbili, zile theluthi mbili za uwanja kurudi nyuma, ni kielelezo cha tahadhari.
Ajib Mkude anatafutwa Kesi kule, Kesi Ramadhan umetoka nje. Mwinyi Kazimoto Naambiwa uliserereka mwenyewe, twende pembeni huku. Haruna Niyonzima hawezi kuwa ule mpira na umetoka, utarushwa kuelekeza katika lango la timu ya Yanga, na kocha anatoa maelekezo, sogeeni, kabeni kwa nguvu. Hawa hata wakiwa wachache bado huyu ni Simba tu. Na Simba anaweza akaloa kadhani paka huyu, akamchezea sharubu ikawa tabu. Mkude kwake Ramadhan Kesi. Kesi Mkude tena nawahi, anazidiwa hesabu na Taban Kamusoko. Mbuyu kocha Mayanja anasema hii nini? Anaambiwa ndio kabumbu iko namna hiyo, kandanda. Kona.
Katika dakika za mwanzo mwanzo hizi kuna jambo linaloonekana katika sehemu zote mbili. Washambuliaji wale hawaongezeki, wanategemea watu wachache mbele, hawaongezeki kutengeneza uwezekano wa kupata goli. Pengine ni tahadhari za mwanzo mwanzo hivi, pengine kadiri muda utakavyokwenda tunaweza kushuhudia wachezaji wakiongezeka mbele,
Kona anatoka kwenye lango la timu ya Yanga, unagongwa kichwa kule. Mwamuzi amepiga filimbi, anasema nini? Foul. Mwamuzi yuko makini kweli kweli. Jones Rukia hadi sasa ameendelea kuonekana akiumudu mchezo vizuri kama ilivyokuwa katika mchezo ule wa mwanzo ambao alipata kuchezesha wa timu hizi mbili. Kuchezesha mchezo wa timu hizi tu peke yake ni heshima kubwa.
na unachujwa kweli kweli. Hata kwa wachezaji utapata sifa au uchezaji wako wa mpira unaweza ukatiliwa mashaka, kalazimika hata pengine kwenda kufanya kazi zingine. Vile vile kwa waamuzi inafanana au kushabihana hivyo mazingira yenyewe.
Ali Mustafa peleka mpira mkubwa kule mbele, offside. Bendera ya Bulali Josephat ilishakuwa juu. Majavi ameonawa ule mpira. Deus Kaseke
Kumbuka haya ni mapambano ya timu mbili za juu kwenye msimamo wa ligi, Simba ikiongoza, Yanga ikiwa ya pili.
anapita kule, Mohamed Hussein. Hussein bado anatafuta nafasi, anapeleka mpira kule, lakini unaishia kwenye kichwa cha Twite Banda. Majavi, Majavi, Mwinyi kazi moto anamtafuta kwa nguvu kule, anachelewa Hussein. Haruna Niyonzima anapoteza ule mpira. Juko unawekwa ndani kule, bado hatari kwenye lango la timu ya Yanga kule, anaondosha Vincent Bossou. Kaseke naye anapeleka mbele, umetolewa nje, utarushwa sasa kuelekeza lango la timu ya Simba. Kocha Azam Kluge ishanyanyuka juu.
Anafahamu utamu wa kumfunga Simba, yeye anaufahamu. Mwenzake Mayanja bado hajaufahamu, lakini yeye anaufahamu. Na mara ya mwisho alishinda 2-0.
Kaseke, Mohamed Hussein. Hussein mlinzi wa kushoto wa Simba. Hamisi amedhibitiwa kule, akaambiwa hatuwezi kwenda namna hiyo, hiyo ni foul, ulimbana isivyo Vincent Bossou. Taban Kamusoko sasa. Kocha Mayanja analalamika peke yake, anambia nini ile
Mchezaji wa zamani wa timu ya taifa ya Uganda, wakati fulani kufunga goli 4 peke yake Challenge Cup mwaka 91 dhidi ya Tanzania Bara.
Tony. Ilikuwa matata sana huyu, ilikuwa matata kweli kweli. Unarusha mpira kuelekezwa lango la timu ya Yanga. Ramadhan Kesi, mchezo wa mwanzo wa mwezi Septemba ule, Kesi alikuwa na kanywele kadogodogo hivi juu ya kichwa chake, alafu amenyoa upara kichwa kizima. Hivi leo ameacha nywele zake zote kichwani. Mohamed Hussein cheza kule vizuri, Taban Kamusoko after 6 cheza kule, Haruna Niyonzima anamtafuta Mbo. Ngoma alitanguliziwa mpira mzuri, lakini akajikuta ametegeshewa njiani. Tony Sharuki anamwambia atwendi hivyo, jitahidi ucheze kwa nidhamu inayopaswa kuwa.
Alikuwa anajaribu kuidhibiti ule mpira Niyonzima, Lakini kesi akawa ameingiza ule mguu wake na mwamuzi hana njia, ni kusema tu kwamba upigwe mpira wa adhabu.
Na hiyo ni foul. Ngoma anakwenda kutibiwa nje. Dakika 12 zimekatika. Taban Kamusoko Mzimbabwe huyo anajaribu kupiga hesabu jinsi gani atamfunga goalkeeper Vincent Angban. Kamusoko mmoja kati ya wachezaji wazuri na amepata kuwa mchezaji bora wa mwezi katika ligi hii. Wachezaji wote wa Simba na Yanga wote wamekwenda kujimwaga huko kwenye lango la timu ya Simba. Kamusoko, mpira unaondoshwa kule kwenye hatari, bado huko juu juu. Kamusoko tena, Haruna apoteza mpira. Mohamed Hussein cheza uzuri kule, lakini mpira unapotea. Haruna Niyonzima anamwangalia Mwinyi Haji, Haji Mwinyi, mpira umetoka nje.
Simba tayari imeshuka dimbani mara 19 na Yanga mara 18. Na ni mara mbili tu timu zote hizo mbili zimeshindwa kufunga goli. Yanga imeshindwa kufunga dhidi ya Mgambo 0-0 na dhidi ya Coastal Union ikifungwa 2-2. Na Simba ni mara mbili dhidi ya Tanzania Prisons na dhidi ya Yanga. Kwa hiyo kwa rekodi hiyo unaweza ukasema kuna uwezekano wa kupigwa goli.
Kona. Sasa huyu mlinzi alishindwa kurudisha ule mpira kwa hesabu nzuri kwa golikipa wake Mbuyu Twite, akajikuta anaupeleka mpira mkubwa sana, golikipa naye akashindwa kuwahi Ali Mustafa. Ni kona inatongwa kuelekezwa kwenye lango la timu ya Yanga. Kamusoko anachezewa madhambi, ni foul tayari amekwisha anza haraka haraka, anatafutwa kwa nguvu kule Ngoma, anaambiwa mpira ushatoka nje. Mwinyi Haji,
Madhambi tayari ni 4 kwa Simba, na kwa upande wa Yanga wamecheza madhambi mara 3 katika dakika 14 za pambano hili.
inaashiria mambo yakienda hivi huenda madhambi yakawa mengi zaidi. Nyingine hiyo. Mwenye Kazimoto amekutana na mguu pale uliosimamishwa imara. Tazama hilo. Juma Abdul alikinga miguu yake na mwili wote ule.
Kazi moto
Kazimoto akajikuta amejipigiza.
hadi hivi sasa mwamuzi Jonesi Rukia Kabakama bado hajatoa kadi, lakini ni mmoja wa waamuzi ambao haoni tabu hata kidogo kutoa kadi. Amekuwa akitoa kadi za njano za kiasi cha haja.
Ananifurahisha sana mwamuzi huyu. Anamuita, anacheka naye, anamwambia haya, rudi basi tutaendelea baadaye, lakini chunga miguu yako isimuumize mwenzio. Mwenye Kazimoto anapata usaidizi wa msaidizi wake kule, na mashabiki ndio hivyo wamefurika kiwango ambacho wengine wamekosa nafasi za kukaa. Wamefurika kwelikweli uwanjani.
Kumbuka tu michezo miwili ya Simba na Yanga ya ligi iliyotangulia yote kulikuwa na kadi nyekundu, lakini zote zilikuwa upande wa Yanga, Niyonzima na Mbuyu Twite. Tuone leo
Leo hapajawa hata na kadi yeyote mpaka sasa. Utarushwa mpira kuelekezwa lango la timu ya Young Africans, mabingwa watetezi wa ligi hii. Kocha Jackson Mayanja anatazama kwa makini, bila shaka yoyote kiroho kikimdunda sana, akiwaza ni mimi ama ni yule babu Pluijm Majavi. Yule ni Banda yule. Hamis Kiiza, mpira ushatoka nje. Na kukumbusha kwa mara nyingine kwamba mpambano huu unakuja kwako kwa udhamini mzuri wa Azam Cola, kinywaji kizuri, lakini pia tuna PSPF, maziwa ya mtindi kutoka Asas, halikadhalika simenti ya Nyati. Wenye kutaka kujenga ndio wajenge sasa. Mkude Majavi, Majavi mwenye amechelewa. Bosu mwenye Kazimoto, Said Ndemla, Ndemla Said peleka mpira mkubwa, anamtafuta kule Kesi, Kesi Wembalemba anaweka mpira na kona. Kona nyingine kwa Simba kielekezwa kwenye lango la timu ya Young Africans. Mwinyi Haji anakwenda kudhibiti pale.
kuna utayari sasa wa kuanza kusonga mbele, tunaanza kuona taratibu unaongezeka. Kona tatu.
Kona tatu kwa Simba. Yanga bado hawana kona hata moja.
Ramadhani Kesi anaambiwa subiri basi, filimbi imepigwa kule, kuna nini? Mwamuzi anaita wachezaji wawili kwa haraka, namuona yule ni Bosu yule, hapana, Ngoma yule. Kona inachongwa sasa, goalkeeper Ali Mustafa na mwenzie Taban Kamusoko wanaambiana pale, wewe zuia hapo, mimi nitazuia huku. Ramadhan Kesi anamimina ndani, mpira unagongwa kichwa, hatari, pigwa kule, gonga mwamba ule mpira, ilikuwa shuti kali, umemzidi nguvu ule mpira tena kule. Abdi Banda yule ni Mkude, mpira umetoka nje, nahodha wa timu ya Simba Kaijage, ile kiki ilikuwa matata.
Shughuli nilikuwa nazungumzia kuhusu utayari wa kusonga mbele. Kona ya Ramadhan Kesi ikagongwa kichwa, Mkude akaweka mpira ule ukaguswa kidogo, ukagonga ule mlingoti, wakati wachezaji wanne wa Yanga wakiwa pale langoni, lakini hakuweza kuzuia na ukazuiwa na mlingoti.
Kona nyingine inachonga kwenye lango la timu ya Yanga, wekwa ndani ule mpira kule, goalkeeper anapotea, anapigwa tena kule, mwamuzi anasema ni foul. Ali Mustafa alikwenda kule, lakini hesabu zake zikawa zimepotea. Yuko chini pale goalkeeper Ali Mustafa Mtinge. Tazama ile nini kilimkuta Kaijage,
Kona akaruka akaucheza mpira. Kwa hiyo wakati anaucheza, maana yake ni kwamba tayari mwamuzi alimuona kwamba akudhibiti ule mpira, lakini akaona wakati akuweza kucheza vizuri aliguswa msukosuko na yuko kwenye eneo lake.
alikuwa amepata msukosuko,
Kwa hiyo mwamuzi akawa ametoa
lakini hakuwa ameukamata mpira wake vizuri, alikwenda kucheza na Ali Mustafa Mtinge, goalkeeper wa zamani wa Simba.
kwa maana ya kudhibiti. Kilichotokea ni kwa sababu yule ambaye amemgonga hakugusa mpira.
Kwa hivyo lazima inakuwa foul.
Mashabiki wa upande wa Yanga wapo kwa kiwango kikubwa, na wao wakijiamini kama mabingwa watetezi, wakati Ali Mustafa Mtinge, mchezaji wa zamani wa Simba na Ashanti United ya Ilala, akiwa anapuuza lile koo lake kuendelea kutekeleza majukumu haya, na ni mlinda lango wa timu ya taifa vile vile,
Ya, na heka heka za mpambano wa Simba na Yanga, ukizingatia joto la Dar es Salaam pia shughuli inakuwa pevu.
zaidi ya nyuzi joto 30. Kwa lazima ulisikia, alafu fukuto lenyewe la kiwango kweli kweli.
Yes. Mpira unapigwa na goalkeeper mwenyewe Ali Mustafa Mtinge. Nini kinaendelea pale? Mwamuzi anamwambia hebu piga mpira tuendelee, ngoma iendelee. Uwanja umependeza, watu wamejaa wengi sana.
Mapambano ya watani wa jadi yamekuwa yakipata mahudhurio ya kutosha, labda tu pale ambapo timu inakuwa haina nafasi, lakini hasa mapambano haya ambayo timu zote zinakuwa katika hali nzuri kimchezo na kwenye msimamo wa ligi, kama hivi Simba ya kwanza, Yanga ya pili, unatarajia kabisa kwamba kila timu inajiamini na kwa hiyo mashabiki wanahudhuria kwa kiwango hicho kikubwa.
Offside, unapigwa mpira sasa kuelekezwa lango la timu ya Yanga. Cheza uzuri kule Taban Kamusoko, Kamusoko tena, Kamusoko Taban, Juma Abdul kati kule amepoteza Migomba anamwachia kule sasa Mkude, Mkude yule ni Migomba yule, bado anapiga chenga zake kule, lakini anapoteza ule mpira. Chenga zilikuwa nyingi yule Ibrahim Migomba, ndio huyo Ibrahim Ajib. Taban Kamusoko, ulidhani angefanya nini kingine?
Alikuwa na hali ngumu kidogo kwa sababu alikuwa ni wachezaji wawili dhidi ya washambuliaji wawili dhidi ya walinzi wanne wa Yanga. Kwa hiyo kwa hesabu walikuwa tayari wamezidiwa, labda uwe na uwezo pengine kama wakina Lionel Messi.
Ni foul, mpira unapigwa kuelekezwa katika lango la timu ya Simba. Aliwekwa chini kule Ngoma, mwamuzi anamuita yule mlinzi wa Simba, walikuwa wakichuana kweli. Abdi Banda yule anamwambia hebu njoo hapa, anambia wewe ni nahodha lakini tupishe, sogea kule, niache mimi na mchezaji wangu. Anamwambia kwa hii sikuachi, kadi yako ya njano chukua. Kadi ya kwanza ya njano inatoka kwa Abdi Banda.
Anakuwa mchezaji wa kwanza kuingia katika kitabu kile cha mwamuzi dakika 22.
Na lile tuliokuwa tukilizungumza hapa kwamba amekuwa akitoa kadi, haoni tabu ya kutoa kadi pale ambapo anaamini au anaona kwamba sheria zimekiukwa. Jonesia Rukyaa. Kwa hiyo Banda amekuwa mtu wa kwanza kuonywa
Amekuwa booked. Juma Abdul, rasta zake unaziona. Wachezaji wana mbwembwe nyingi, ni namna ya kujitambulisha tu. Bosue goalkeeper huyu Vincent Aban, yeye ameacha ndevu nyingi tu kama za kwangu hivi
akicheza kwa mara ya kwanza pambano la watani wa jadi, kwa sababu pambano lile la kwanza ambalo walifungwa 2-0 alikuwemo Manyika Peter.
la watani. Mohamed Hussein na nahodha Jonas Mkude ndio wanazuia pale wawili. No, sio hesabu za namna gani. Mpira mkubwa kule sasa, ameisikiza, anatanguliza mpira ule, Ajib anazidiwa maarifa, Bosu naye anapoteza, Taban anapoteza pia, Mwinyi Kazimoto, Ajib, Mwinyi tena, Ajib, Ajib anaweka kule, anapoteza mpira ule. Ilikuwa move nzuri kabisa ile.
Simba walikuwa wanajaribu kugonga gonga ile kwenda kwa uhakika kuingia katika lango la timu ya Yanga, lakini hesabu zile zikawa hazikufanikiwa, hazikufikia mafanikio. Ilikuwa gonga ile wanasema amempa kampa tena.
Ilianza namna hii. Ilikuwa move nzuri. Ndio msemo wa sasa
Na ni mpira ambao unakwenda kwa haraka sana kutoka upande huu kwenda upande mwingine, ile wanasema end to end business.
kabisa. Na ni foul nyingine inachezwa pale, inafanyika. Ile ni Ngoma alipigwa kiki punch ile. Huyu mwamuzi yuko macho sana,
Ni pambano ambalo kila mchezaji anatakiwa kuwa makini, kila mchezaji.
na mwamuzi mwenyewe na wasaidizi wake.
Ukiwa na mchezaji mmoja tu ambaye hayuko makini hapa, anaweza kuonekana kama pengine abiria ambaye yuko ndani ya basi au daladala hivi anasafiri basi.
Football, the beautiful game. Haruna tena anapenya, hatari kwenye lango la timu ya Simba kule, anaingia vizuri kule, Kaseke anapoteza ule mpira kule huku. Ngoma ameruka juu, lakini mpira ukawa huko juu kuliko yeye, pamoja na urefu wake, lakini ile pasi ilikuwa nzuri ya Kaseke, lakini kidogo hesabu zake tu zilikuwa kama za Kirumi hivi, zile za X na V.
Donald Ngoma mwenye goli 10 hadi hivi sasa katika ligi aliwekewa mpira na Kaseke, lakini ule mpira ukamzidi kimo. Niyonzima Kaseke ya kichwa, lakini kama alichelewa hivi, alikawia kuruka.
Ilikuwa pasi nzuri ile.
Donald Ngoma raia wa Zimbabwe, zamani akicheza FC Platinum.
Huko ndiko alikoibuliwa huko. Goalkeeper katikati ya dimba mwenye Kazimoto anapoteza mpira. Kesi anang'ang'ana kule, anaambiwa umechezewa madhambi, anaitwa mwamuzi Onisia Rukia anamwambia weka ule mpira kule ulikokuwa unatakiwa uanze. Hiyo Kesi alidhibitiwa naye kule. Deus Kaseke mchezaji wa zamani wa Mbeya City.
Nilikuwa nikimuita Bwana Mipango wakati ule Mbeya City. Kwa ni Bwana Mipango kweli kweli.
Wakati wao wakina Kaseke, hiyo ndio ilikuwa Mbeya City kweli kweli. Mbeya City ile hasa ilikuwa hatari.
Na Anthony Matogoro.
Unarushwa mpira kuelekeza lango la timu ya Yanga. Ramadhan Kesi, nini ile? Goal kick. Mayanja anashangaa. Nini ile?
Mawazo yake ni kwamba mpira ulichezwa, na kwa mujibu wa macho yake ulichezwa na mchezaji wa Yanga na kwamba ilipaswa kuwa kona.
Ulikuwa na kwamba ingekuwa nini? Kwamba ingekuwa kona. Anawahi mpira kule sasa huku Mwinyi Kazimoto, Kazimoto. Wachezaji watatu na walinzi wawili. Kazimoto anazidiwa hesabu kule. Alipewa chakula pale. Offside. Offside. Dakika 35 zimekwenda. Mpambano wa watani wa jadi wa Tanzania. Hii ni Kariakoo Derby. Wengine wakiwa katikati ya Kariakoo pale Msimbazi, Simba off na Simba mara moja.
Yanga wakiotea mara tatu, Simba wakiotea mara moja, ikionyesha kwamba Yanga wana hamu ya kusogelea lango, japo na Simba wamefanya mara kadhaa hivi, kama mara mbili mara tatu hivi, japo sio kwa kuotea.
Mpira unatoka nje, ni kona.
Nyingine inachongwa kuelekezwa katika lango la timu ya Young Africans. Kona nyingine hiyo.
Harakati za kutafuta goli. Kumbuka mechi 12 zilizopita ni mchezo mmoja tu ambao umemalizika bila goli kutoka 0-0 Oktoba 18, 2014.
Ramadhan Kesi anachonga kona kutoka mashariki kaskazini mwa uwanja, ya chini chini na gongwa kule tena huku. Bado hatari kule, nini ile? Imeondoshwa kwenye hatari. Mwamuzi anapiga filimbi, anasema hiyo ni foul, mpira utapigwa kuelekezwa katika lango la timu ya Simba. Huyu Ngoma yeye akitunisha mwili wake hivi wanamparamia tu, wanajikuta wao ndo makosa yanaelekezwa kwao alafu wanalalamika. Tazama ile.
Walishindwa kutumbukiza kwa mara nyingine. Yanga wako 6, Simba wako 3, wakatumia nafasi hiyo ya kuwa wengi katika lango lao na kuweza kuokoa, na baadaye ikawa ni madhambi kuelekea lango la timu ya Simba.
Na inabidi Simba wacheze kwa hesabu sana, kwa sababu ukijitia tamaa ya kusema twende twende na wako pungufu, mtu mmoja ni pengo kubwa sana, na hasa inapokuwa ni mlinzi. Kamusoko kwake Mwinyi Haji na guu lake la kushoto kule anamtafuta Ngoma Donald, anazidiwa hesabu, ajibu yule, cheza uzuri tena huku Taban Kamusoko, Taban. Wachezaji wa Simba wamekuwa wachache katikati, wengi wamerudi nyuma.
Watano nyuma, watatu katikati, mbele amebaki Kiza.
Mabao bado ni bila kwa bila, wenyeji Yanga bila na Simba bila, wote watoto wa Kariakoo hawa. Ibrahim Ajib bado yale makeke yake kabisa kabisa hivi ambayo unayaona kila mara kwenye baadhi ya michezo mingine hayajaonekana. Katikati ya dimba kule sasa, Mwinyi Kazimoto anamtafuta Hamisi Kiiza ambaye amefichwa kweli kweli leo, ameminywa, bado hajafurukuta sawa sawa. Kesi Ali Mustafa Mtinge, Ngoma Donald Ngoma katikati ya dimba sasa kule pelekwa mpira mrefu, anaondosha kule Vincent Bossou, center half wa Yanga hivi leo. Bali yuko yeye kule, yuko na Pato Ngonyani na Mwinyi Haji kule pembeni. Mpira mkubwa anazembea kule, goalkeeper alikuwa anafanya nini sasa? Kaijage, nini wamefanya pale walinzi wa Simba na goalkeeper wao?
Kuna kama kutegeana kwa namna fulani hivi au kuchelewa kufanya uamuzi, jambo ambalo linaweza likawapa tabu kidogo kama wakiendelea kufanya hivyo.
Uamuzi,
Na wana
Haya, anakosea kule sasa kule, Ngoma, gol! Goli zuri kabisa, uzembe wa mlinzi wa timu ya Simba, uzembe ule kutoa pasi fupi umemkuta goalkeeper, naye hakuwa tayari, moja kwa moja akampasia Ngoma kwa umaridadi kabisa, akampiga chenga murwa kabisa goalkeeper, akabaki kasimama na akaweka mpira wavuni. Kaijage, Young Africans mabingwa watetezi wanapata bao la kuongoza dakika 39.
katika dakika kama hizi ungefikiri kwamba Simba mashabiki wakiwa wenyewe wanaona kwamba tumeshachinja, furaha kwao kimuhemue vile vile. Katika mazingira kama haya, Juma Pondamali mlalango wa zamani wa Yanga, lakini sasa hivi akiwa ni kocha wa walinda milango, namuona kwamba anabeza hivi kushangilia kwa kubeza katika muda.
Donald Ngoma mfungaji wa bao lile. Tazama uzembe uliotokea mabeki wa Simba. Huyo ni Kesi akatoa pasi kiduchu, Ngoma akafanya kazi rahisi kabisa ya kudokoa tu ule mpira. Goalkeeper kibaki anasebuka chini na akautia mpira ule wavuni. Tazama kwa nini hakuweza kutana na kupiga mpira kutoa nje, lakini yote hiyo ni ndio mchezo. Ndio mchezo. Pasi ile kiduchu, goalkeeper amejitanua, lakini hakuweza kutosha kutanua mbawa zake na kuziba goli lote.
Unaweza ukathubutu kusema kwamba ni goli rahisi, lakini unaweza ukasema pengine lugha sahihi zaidi nayo sadifu mazingira haya ni kwamba ni goli la zawadi. Ramadhan Kesi Kijana huyu aliyetokea Mtibwa Sugar amewazawadia Yanga goli, hakuna ubishi juu ya hilo.
Na katika hali ya kawaida ni makosa makubwa kutoa pasi ya namna ile.
Donald Ngoma, kijana raia wa Zimbabwe, FC Platinum anaandika goli la kwanza kwa Yanga, goli lake la 11 msimu huu, Yanga 1.